Gemu ambayo bado inaendelea kusubiriwa kwa hamu kubwa ni gemu ya Simba Sports Club pamoja na Yanga, ambapo gemu hiyo ilikuwa ipigwe Mei 8, lakini mechi hiyo ilihairishwa, na kuhairishwa kwake ni sababu ambazo zimekuwa hazikueleweka. Kulikuwa kuna vuta ni kuvute, hope so kwamba utakuwa unajua undani zaidi, lakini mchezo huo imebidi upelekwe mpaka Julai 3. Vipi tambo za watani wa jadi? Tukapata stori za chini chini kwamba Yanga wao wamesema kwamba hawatambui mchezo huo. Stori zilikuwa ni nyingi sana, lakini uongozi wa Yanga umetamba kuwa kikosi chao kimejipanga vizuri kuhakikisha kinaibuka na pointi 3 katika mchezo ulio mbele yao, ukiwa ni mchezo dhidi ya Simba utakaopigwa Julai 3 mwaka huu. Yanga iliyo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Bara na pointi zao 61 baada ya kucheza michezo 29, wataivaa Simba katika mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi, mchezo utakaopigwa kwenye Uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Katika mchezo wa mzunguko wa kwanza klabu hizo zilitoa sare ya bao 1-1 Novemba 7 mwaka jana. Akizungumza na Championi Ijumaa, ofisa habari wa Yanga Hassani Bumbuli alisema kocha mkuu Nasreddine Nabi alitoa muongozo wa kuendelea kwa programu ya mazoezi licha ya kukosekana kwa baadhi ya wachezaji wetu walio kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Hii ni katika kuhakikisha kuwa tunakuwa na utayari wa kufanya vizuri katika michezo yetu mitano ijayo, ikiwemo mchezo dhidi ya Simba. Kwetu mchezo hiyo yote inahesabu pointi 3 katika kila mchezo bila kuangalia ukubwa au udogo wa wapinzani tutakaokutana nao. Kwenye msimamo wa ligi kuu, Simba ni namba 1 wakiwa na pointi 67 baada ya kucheza mechi 27. Miongoni mwa wachezaji wa Yanga ambao wapo kwenye timu yao ya taifa inayojiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Malawi siku hii hapa ya leo ni pamoja na Faisal Salum Toto Feitoto, Dickson Job, Metacha Mnata pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hao ndio wachezaji ambao wako huko katika wakitumikia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Yanga imeweza basi kutuma hizo salamu. Wanataka pointi tatu tatu katika michezo yote mitano iliyobaki. Simba na wenyewe wanakuambia wanataka pointi tatu tatu katika michezo yao 7 iliyobaki. Tusubiri tu na tushuhudie. Ni kesho kutwa ndani ya wiki mbili hivi zijazo, ni tarehe 3. Tumebakiza takribani wiki mbili tupate kushuhudia mtanange wa Simba pamoja na Yanga ambao umekuwa na maneno mengi sana, lakini dakika 90 tu ndizo ambazo zitamaliza kila kitu. Wataendelea kutoka sare ambazo wanatokaga siku hizi mara kwa mara, ama kuna mbabe ambaye atajitokeza? Tusubiri na tuone, tutapata kushuhudia itakavyokuwa, na stori kamili tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV.